Bilioni 1 na milioni 400 ni ndogo kushinda afya yako. Naomba usikilize mpaka mwisho, namaanisha nini? Leo tunatafakari Injili hii ya Mathayo sura ile ya 8 aya ya 28 hadi 34. Nasoma: naye alipofika ng'ambo katika nchi ya Wagerasi, watu wawili wenye pepo walikutana naye, wanatoka makaburini, wakali mno, hata mtu asiweze kuipitia njia ile. Natazama, wakapiga kelele wakisema, tuna nini nawe, Bwana wa Mungu? Je, umekuja kututesa kabla ya muhula wetu? Basi kulikuwako mbali nao kundi la nguruwe wengi wakilisha. Wale pepo wakamsihi wakisema, ukitutoa tuache twende tukaingie katika lile kundi la nguruwe. Akawaambia, nendeni. Wakatoka wakaingia katika nguruwe, na kumbe kundi lote wakateremka kwa kasi gengeni hata baharini, wakafa majini. Lakini wachungaji walikimbia wakaenda zao mjini, wakazieneza habari zote na habari za wale wenye pepo pia. Na tazama, mji wote ukatoka kwenda kumlaki Yesu, na walipomwona walimsihi aondoke mipakani mwao. Neno la Bwana. Sifa kwako e Kristo. Ndugu zangu, mimi swali ambalo nalitafakari katika Injili ni kwamba hivi hawa wachungaji ambao wamepewa kazi na bosi wao, mmiliki wa hilo kundi la nguruwe, walienda kutoa maelezo gani kwa bosi? Hebu fikiria, pige hesabu tu, wastani gharama ya au pengine bei ya nguruwe mmoja kwa wastani tuseme ni shilingi 700,000. Sasa hapa imesemekana ni nguruwe 2,000. Unafikiri ni jumla ya shilingi ngapi? Wewe kama unajua kuhesabu, hebu fanya hesabu haraka. Ni kama takriban shilingi bilioni 1 na milioni 400 siku ile iliteketea. Sasa kwa nini Yesu anafanya hivi, ndugu zangu? Kama nilivyosema pale mwanzoni kwamba afya ya mtu ina thamani kubwa sana kuzidi hata hiyo bilioni 1 na milioni 400. Yaani bilioni 1 na milioni 400 ina thamani ndogo sana kuliko afya ya mtu. Sasa injili hii ya leo inaeleza kwamba wako watu wawili ambao walikuwa wamepagawa na mapepo. Ukisoma katika ile injili ya Marko pamoja na ile injili ya Luka, pale anaelezewa ni mtu mmoja. Pengine wale wa injili wali focus au pengine waliona kuna mmoja wao ambao amezidiwa zaidi, ndiye walikuwa wanamzungumzia. Lakini tuseme tu basi ni wawili kama injili hii ya Mathayo inavyosema. Watu wawili walikuwa wamepagawa na mapepo. Naona jinsi ambavyo shetani anaweza kuharibu afya ya mtu. Hawa wawili ambao wamepagawa na mapepo tunaambiwa hawajavaa nguo muda mrefu sana. Wao wamekaa uchi muda mrefu sana. Imagine hiyo situation. Lakini pia tunaambiwa kwamba walikuwa hawajai kukaa kwenye nyumba. Wanaishi makaburini, ndio makazi yao. Tunaambiwa pia ni watu ambao walikuwa wanapiga makelele wakati wote. Hawashikiki, watu wakiwafunga nyingine ili wasiweze wakaingia kwenye mazingira ya watu wakaanza kuleta fujo, wakawafunga minyororo, lakini walikata minyororo. Shetani ana nguvu za ajabu na kuwasaidia, wanakata minyororo. Lakini pia tunaona vile ambavyo walikuwa wanapata mateso, wanachukua mawe, wanajichana chana. Hebu ona jinsi shetani anavyoharibu afya ya mtu. Shetani, ndugu zangu, ni mharibifu. Lakini kitu ambacho kinatutia moyo na kinatupa faraja ni kwamba shetani anaweza akafanya yote, Mungu atamruhusu afanye yote, lakini hataruhusu aiguse roho ya mwanadamu. Ndugu zangu wapendwa, maneno hayo aliambiwa shetani kipindi anaomba ruhusa kwenda kumjaribu Ayubu. Ayubu alipata mateso mengi, alipoteza kila kitu na hata mwili wake ukawa na madonda kila mahali. Lakini Mungu alimwamuru shetani kwamba usiguse roho yake. Kwa hiyo shetani hana mamlaka ya kugusa roho yake. Na pengine ndio sababu hawa wakafunga safari kumwendea Yesu. Sio mashetani aliwaongoza kumwendea Yesu, ndugu zangu. Nimesikia kwamba injili hii inasema kwamba walianza kumwendea Yesu hawa watu wawili. Sio mashetani aliwapa nguvu ya kumwendea Yesu, maana shetani hata siku moja hana ushirika na Mungu na mara zote anakaa mbali na Mungu. Sasa kilichowafanya hawa kumwendea Yesu ni roho zao ambazo bado zilibaki intact, zilibaki fresh, roho zao zilikuwa zijaguswa na yule muovu. Kulikuwa kuna mahangaiko makubwa kati ya roho ya hawa watu au roho za hawa watu na shetani ambaye ameingia katika nafsi zao. Kwa hiyo yale mahangaiko ndo alifanya kwa kweli kuwe na vita hiyo mpaka ukawa na mahangaiko ya kujikatakata, mahangaiko ya kama kaburini, mahangaiko ya kuacha makazi ya nyumbani na kwenda kama kaburini, mahangaiko hayo ya kukata minyororo. Basi ni mahangaiko kati ya ni vita kati ya roho zao na shetani ambaye ameingia katika nafsi zao. Kwa hiyo ndugu zangu wapendwa, hawa kwa kweli walimfuata mkombozi. Roho zao ndio zilikuwa na shauku ya kutafuta ukombozi ambao Yesu alikuja kuwaletea. Na tunaona mahojiano yanaendelea pale. Mashetani yanaanza kuzungumza. Na kuna injili nyingine zinasemekana kwamba Yesu aliwauliza, wewe jina lako ni nani? Na yakasema jeshi. Jeshi manake ni askari 12,000. Hebu fikiria, askari 12,000 wanakaa ndani ya nafsi ya mtu mmoja. Hii ni ajabu kabisa. Lakini sasa msisitizo katika hilo. Basi wao wakaanza kukiri, wakasema tunakujua wewe ni nani? Wewe ni mwana wa Mungu. Wakaanza kuomba na kumwapisha kwamba hapa, kwamba yani wanamwapisha Yesu hapa kwamba hautaturuhusu tuingie shimoni kwa sababu muhula wetu bado hujafika. Na muhula unaoongelewa hapa ni ile hukumu ya mwisho, ndugu zangu wapendwa. Kwa hiyo wanamuomba Yesu kwamba asiwapeleke shimoni, asiwahukumu kwenye moto wa milele kabla ile siku ya mwisho ambao maandiko matakatifu yanauita ni muhula. Kwa ndugu zangu wapendwa, tafakari hii inatugusa katika maisha yetu kwamba Mwenyezi Mungu roho zetu zinamwendea Mwenyezi Mungu ni kama sumaku. Tumeumbwa kwa ajili ya Mungu ili tumwendee yeye. Kama tukimkosa Mungu, hapo tunapoteza lengo na dira ya maisha yetu, na pengine tutapata mahangaiko makubwa. Ona wenzetu vile ambavyo walipata mahangaiko makali na hata wakaharibu afya zao, wakaharibu miili yao kutokana na kwamba kwa kweli shetani aliingia katika maisha yao. Sasa ndugu zangu wapendwa, jambo ambalo la kushangaza pale hii tunaona kwamba huyu shetani anaanza kuomba ruhusa, anaomba ruhusa na Yesu anatoa ruhusa hiyo. Anatoa ruhusa hiyo, maana wakati hujafika bado amebaki. Maana maandiko yanasema shetani ameachwa azunguke zunguke kama simba anayenguruma akitafuta mawindo, akimjaribu mwanadamu, lakini hawezi kushinda nguvu ya Mungu. Zote mwanadamu akimtegemea Mungu, hata nguvu za muovu haziwezi kumshinda. Sasa Yesu anawaruhusu waende kwa wale nguruwe. Nguruwe walikuwa wapata 2,000, wote wakafa maji siku ile. Na hili linatufundisha kwamba sio kwamba Yesu alitamani mtu yule mwenye anamiliki wale nguruwe apate hasara. Hakutaka kwamba mtu mwenye nguruwe apate hasara. Maana tunaona ni hasara kubwa, bilioni 1 na milioni 400 ni hasara kubwa hiyo. Na hata nafikiri ndio sababu iliyofanya wamfukuze, waambie ondoka, unatuletea hasara, ondoka katika mipaka ya mji wetu. Lakini hapo tunaona kwamba Yesu mwenyewe anatufundisha kwamba thamani ya maisha ya mtu, thamani ya afya ya mtu ni kubwa kuzidi hata hiyo bilioni 1 na milioni 400. Dunia hii yote haiwezi ika amount au pengine ikalingana na afya ya mtu mmoja. Kwa hiyo Yesu yuko tayari kuweka rehani nguruwe 2,000 ili mtu awe na afya njema. Na kushangaa wewe ambao unachezea afya yako kwa vitu vidogo vidogo. Watu wengine wana namna mbaya za ulaji, pengine hata namna mbaya za unywaji. Wakifundishwa namna nzuri za unywaji au za ulaji wanapotezea, wanasema ni maisha yangu. Lakini Yesu anathamini sana afya ya mtu. Je, wewe unathamini afya yako? Wewe unathamini maisha yako? Wapo watu ambao wameingia mikataba mibaya na yule mwovu, na hata wanadiriki kutolea kafara maisha yao na hata kutolea kafara watoto wao, kuharibu maisha ya wengine. Wanajikuta wanaingia katika maradhi, lakini maradhi hayo pengine hata hayatokani na yule hayatokani na asili, yanatokana na yule mwovu. Lakini ndugu zangu wapendwa, haya yote haya yanakuja kwa sababu mwanadamu alijikabidhi mkononi mwa yule mwovu. Alikubali kukaa chini ya utawala wa yule mwovu kwa njia ya dhambi, lakini pia kwa njia ya kujiweka katika madhabahu na mikataba ambayo inatupeleka mahali pabaya. Ndugu zangu, mwaliko wa tafakari ya siku hii ya leo ni kwamba Yesu ana nguvu dhidi ya pepo wabaya. Kwa hiyo hatupaswi kumwogopa shetani. Yesu anatamani kila mmoja awe na afya njema. Kwa hiyo tulinde afya zetu, tulinde maisha yetu. Yesu anaona maisha yana thamani kuliko vitu vyote vya ulimwengu huu. Yesu anataka kutufundisha kwamba hakuna chochote ambacho kitazidi afya au well-being, Waingereza wanataka kusema afya au hali njema ya maisha ya mtu mmoja. Kwa ndugu zangu, siku nyingine jitahidi wewe ambaye pengine hujali afya yako au hujali maisha ya mtu mwingine, jitahidi kuhakikisha kwamba unathamini maisha yako kama vile Mungu anavyothamini. Maisha haya tumepewa ni zawadi, Tunapaswa kuyalinda. Wapendwa, tuhakikishe kwamba maisha yetu tunayalinda kwa wivu mkubwa. Maisha ya wengine tunayalinda kwa wivu mkubwa. Akitokea mtu pengine akakuomba msaada wako kwa ajili ya kwenda hospitali, pengine anahitaji uponyaji na una uwezo kumsaidia, usiache kumsaidia. Usiseme kwamba utaingia hasara au usiseme kwamba itakuwa ni hasara, kwa sababu afya ya mtu mmoja ina thamani kubwa sana mbele za Mungu kuzidi mapesa au mamilioni ya mapesa. Usiogope kutumia gharama kubwa kutibu afya yako. Usiogope kutumia gharama kubwa kutibu afya ya mtu mwingine, maana kwa kufanya hivyo unakuwa tayari umeingia katika mpango wa Mungu wa ukombozi. Maana Mwenyezi Mungu Bwana wetu Yesu Kristo amekuja kumkomboa mtu mzima, yaani mwili na roho. Tafadhali usisahau kulike, kushare na kusubscribe katika Habari Njema Channel. Naomba uache komenti zako hapa chini jinsi ambavyo umenufaika kwa tafakari ambayo tumekuletea siku ya leo. Nakutakia wakati mwema na kwaheri.
Lakini ndugu zangu wapendwa, hakuna haja ya kuwa na wasiwasi. Shetani hana nguvu tena. Bwana Yesu ameshaondoka katika ulimwengu huu katika mwili. Pengine unaweza kupitia nyakati kama za yule Mgerasi ambaye amekumbwa na mapepo, lakini usiwe na wasiwasi kwa sababu Yesu alipoondoka aliacha ahadi kubwa sana, ahadi ya kumpeleka Roho Mtakatifu ambaye anatuweka hai rohoni na kutulinda. Basi ndugu zangu, ukimtafuta Roho Mtakatifu na kuhakikisha kabisa maisha yako yana Roho Mtakatifu, shetani hana la kusema, hawezi kufanya chochote, wala utakuwa na wasiwasi kwa sababu Roho wa Mungu yuko ndani yako. Lakini ndugu zangu, kama vile roho ilivyo safi, tusisahau pia matunzo ya mwili, maana mtu kamili ni mwili na roho. Hakuna mtu ambaye ni roho tu peke yake katika ulimwengu huu sasa tukiwa hapa duniani, mtu kamili kama tunavyofundishwa ni mwili na roho. Mtu ni mwili na roho, kiumbe pekee mwenye akili na utashi, mwili na roho. Ndugu zangu wapendwa, kuna watu ambao wanajali sana mambo ya kiroho na wanasahau utakatifu wa mwili. Mwili ni hekalu, ndugu zangu, la Roho Mtakatifu. Mwili ni hekalu la Roho Mtakatifu, na kwa sababu hiyo basi hata Bwana wetu Yesu Kristo baada ya kufa alifufuka na ule mwili ule ule. Hakuacha hata kucha kaburini. Hakuacha hata kucha kaburini. Maana mwili huu ni kitu ambacho Mungu amekiunganisha, ambacho hakipaswi kutenganishwa. Kinapaswa kuwa na afya njema. Na kwa sababu hiyo basi lazima tujali pia na miili yetu. Kuna watu ambao wanahangaika tu kuhangaika na mambo ya kiroho, wanasahau kabisa mambo ya kimwili. Kumbuka kwamba wewe ambaye unaonekana ni mtu wa Mungu au pengine ni mtu wa maombi au ni mtu wa kanisani, ni mtu ambaye wakati wote ni wa mtu wa kiroho, ukaanza kusahau maisha yako ya kimwili. Kuna watu ambao wanakuangalia. Kuna watu ambao wanakuangalia maisha yako ya nje, namna ulivyovaa, namna unavyotembea, namna unavyoishi. Anaangalia namna unavyoishi maisha yako kwa nje, na hapo anavutiwa hata kufuata njia yako ya maisha ya kiroho. Ndugu zangu wapendwa, jitambue. Lazima kila mtu ajitambue kwamba hatupaswi kuhangaika na mambo ya roho alafu tukasahau mwili huu ambao ni hekalu la Roho Mtakatifu. Hata Yesu umeona anahangaika na afya za hawa watu ambao wamepagana mapepo, wameharibiwa na yule mwovu. Na hii inatufundisha kwamba hata sisi ni lazima tuhakikishe kwamba mwili huu tunautunza. Mwili huo ulionao unautunza, ni mali ya Mungu huo. Ni mali ya Mungu. Kwa hiyo niseme tu kwa kiufupi kwamba kwa mfano mtu akiacha kuoga, kuacha kuoga ni dhambi. Yaani kimsingi unapoacha kuoga ni dhambi. Kuna watu wengine ambao wanaugua, badala ya kwenda hospitali unakwenda kwenye maombi. Ni dhambi, ni dhambi. Hospitali zipo na miujiza iko mingi sana inatendeka kule leo hii ya watu kuponywa, na kwa sababu Roho Mtakatifu pia anafanya kazi kupitia uvumbuzi na sanaa ya madawa na elimu ya matibabu. Kwa hiyo ndugu zangu wapendwa, leo hii tunapotafakari haya maandiko matakatifu, tusiache pia juu ya utakatifu wa mwili. Mwili lazima utunzwe kwa sababu Mungu ametupatia kama zawadi, na siku ile ya mwisho basi utatukuzwa na kuingia katika uzima ule wa milele kama vile Yesu na Maria walivyo mbinguni wakati huu, mwili na roho. Na hivi tujue tu kwamba miili yetu lazima tuitunze, tuiheshimu na tuhakikishe kwamba tunaipatia mahitaji yake stahiki kama chakula, mavazi, malazi, na hapo tutakuwa tumeishi Injili kwa ukamilifu, maana Yesu alitamani kumkomboa mwanadamu mwili na roho. Maandiko matakatifu pia yanasimamia hilo pale ambapo Mtakatifu Yohane Mtume anamwambia mzee anaitwa Gayo kwamba mzee kwa Gayo mpenzi nimpendaye katika kweli, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Tunapata hayo katika waraka wa tatu wa Yohane ule mstari wa kwanza na wa pili. Kwa hiyo ndugu zangu, mambo haya ni ya kimaandiko, yanatokana na maandiko, sio maneno yangu. Naomba basi endelea kufuatilia maandiko haya na kuweka katika matendo ili tuweze kuishi kwa furaha na amani katika maisha yetu, na zaidi sana tupate ukombozi wa mwili na roho. Tumsifu Yesu Kristo.